Nina mambo mengi zaidi ya kuambia, lakini hamwezi kuyapokea sasa. Akija yule Roho wa kweli, atawaongoza muijue kweli yote. Yeye hatanena kwa uwezo wake mwenyewe, bali atanena yote atakayoyasikia. Atawafundisha kuhusu mambo yote yajayo. Atanitukuza mimi, kwa maana atayachukua yaliyo yangu na kuwaambia ninyi. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Ndiyo maana nimesema kuwa atachukua yaliyo yangu na kuambia ninyi. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo, na heri sana ya sikukuu ya Pentekoste. Ni matumaini yangu kila mmoja wetu anakumbuka siku ambapo alishukiwa na mapaji ya Roho Mtakatifu, kwa maana ya siku ya kipaimara, na yale mapaji ndio basi leo tunayapata upya katika sikukuu ya Pentekoste. Tungesema fursa ya kurudia tena, tunasema kurudia kwa Kiingereza tungesema to refresh yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu tuliyoyapokea siku ya kipaimara. Hivyo ndugu zangu, tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste, kuja kwa Roho Mtakatifu ambaye anathibitisha mitume na waumini wote katika imani. Yeye ambaye huangaza akili zetu kuelewa maandiko na hutufunulia yote ambayo amechukua kutoka kwa Kristo, ili kutufahamisha yale ambayo Kristo hakutufahamisha kwa wakati wake. Ni yeye ambaye atatufunulia polepole yote ambayo Kristo alikuwa anataka kutuambia akashindwa, kwa sababu aliona kuwa hatukuwa na uwezo au kifua cha kubeba au kuyabeba. Roho Mtakatifu anamshuhudia Bwana aliyefufuka kwa kutenda kazi ndani yetu, ndani ya kila mmoja aliyebatizwa katika Kristo. Ni yeye ambaye atatupa ujasiri tunaohitaji ili kuendelea na kazi ya ukombozi katika maisha yetu ya kila siku. Roho Mtakatifu ambaye bila yeye kama kumbukumbu hai na uwepo wa maisha, hatuwezi kuwa watoto wa Mungu, ndugu na wafuasi wa Yesu Kristo. Yeye anatusaidia kufanana na Yesu. Yeye anatusaidia kuwa kweli ndugu zake Yesu. Hatua kwa hatua atatuongoza kwenye ukweli wote. Atatutambulisha Baba ni nani kupitia kwa Mwana. Atatuingiza katika maisha ya Yesu katika ushirika na Baba. Atatufundisha kuishi kama watoto wake wapendwa. Kazi yetu ni kumsikiliza Roho Mtakatifu wa Mungu. Kazi yetu ni kumsikiliza Roho Mtakatifu ambaye Mungu amependa awe sehemu ya maisha yetu ya kihujaji hapa duniani, akitembea pamoja nasi kutufunulia yale ya juu. Ni juu yetu kugundua jinsi anavyoelekeza mioyo yetu kuhisi kwamba Yesu yupo na anaendelea kuwa nasi na kutenda kazi ndani mwetu. Moja njia ni kupitia sala ya kanisa, pale ambapo kama jumuiya ya Wakristo tunakusanyika kusali, Roho Mtakatifu anamfanya Yesu Kristo awepo kati yetu kama yeye mwenyewe alivyosema kupitia maneno yake kwamba walipo wawili au watatu au wajumuikapo wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo kati yao. Hivyo uwepo wa Yesu unakuwepo katika maneno yake, hasa kupitia neno la Mungu, lakini zaidi katika ishara zake za mapendo, kwa mapendo tunayopata kutoka kwa jirani. Roho Mtakatifu huwezesha muungano huo na uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika huo muungano au mjumuiko wa wawili au watatu. Pentekoste sio tukio la kipekee la zamani ambalo tunakumbuka ndimi za moto zikishuka kutoka mbinguni na mitume wakinena kimiujiza kwa lugha zote za ulimwenguni. Pentekoste daima ipo kila siku. Roho daima anashuka kutoka kwa Mungu hadi katika mioyo ya kila Mkristo, hadi katika moyo wa kila Mkristo, na pia katika kanisa zima, bila kujali mapungufu mangapi mtu anayo au mapungufu mangapi kanisa linalo katika historia. Hii ni ahadi ambayo Yesu aliitoa kwamba atatuletea msaidizi, na hivyo msaidizi anakuja kusaidia mbali na hali yetu ya kutokustahili. Hii ni ahadi ya Yesu masaa machache kabla ya kifo chake. Roho wa kweli atawaongoza katika ukweli wote, kwa maana hatanena juu yake mwenyewe, bali atanena yote aliyosikia kutoka kwangu, Na atawahubiria mambo yajayo. Mapaji saba ya Roho Mtakatifu ni zawadi kwa ajili ya ukuaji wetu, ili kufanya ubatizo wetu kuchipuka na kuzaa matunda. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuzaa matunda, hatuwezi kuwa na ujasiri wa kwenda kutangaza habari njema ya kutangaza uwepo wa Kristo katika maisha yetu na katika ulimwengu tunaoishi. Kwa sababu tunaweza kujifunza kweli kuwa mashahidi wa Bwana, wa upendo wake kwa kila mmoja wetu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kupitia uwezo ambao anatupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyu ni nuru, ni nguvu, ni amani, ni upendo katika dunia yetu. Upendo wa Mungu unamwagwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu kama ndimi za moto zilizowashukia mitume. Tulipopokea ubatizo, tulimpokea Roho Mtakatifu. Pia kwa kipaimara alituthibitisha kama wana wa Mungu. Tunampokea kila wakati tunaposherehekea masakramenti mbalimbali katika kanisa, na kila wakati tunapomwomba kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu. Mtume Paulo anaainisha matunda ya Roho Mtakatifu, yale ambayo yanafanya kazi ndani mwetu kwa nguvu anayotupa kuishi maisha ya kinuru. Tunda la Roho Mtakatifu la kwanza kabisa ni upendo, alafu unafuatiwa na furaha, amani, uelewa, wema, uaminifu, upole na uwezo wa kujidhibiti kama waamini. Haya ni mambo ya ndani kabisa ambayo tunaweza kupokea kutokana na wema wa Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwamba tunaweza kuishi katika maisha ambayo ni mazuri, yenye kuzaa matunda mema na matakatifu mbele za Bwana. Kusherehekea Pentekoste inamaanisha kutoa ushuhuda kwa maisha yetu, kwa maana ya matendo na maneno, kwamba inawezekana kuishi maisha mazuri kamili na ya ukweli, na kwamba kila mtu ana haki ya kuishi heshima na uzuri wa kuitwa mwana wa Mungu kwa kupitia kwa Yesu Kristo mwenyewe, kwa maana sisi sote ni ndugu zake Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Basi kwa haya machache na kutakia sikukuu njema ya Pentekoste. Roho Mtakatifu akujaze mapaji yake saba ili uweze kuhiji vizuri katika dunia hii, ukiyaweka mapaji hayo saba katika utumishi wa majirani au ndugu, jamaa na marafiki, wale wote ambao Kristo atakuita kuwahudumia uwapo hai katika dunia hii. Roho Mtakatifu awe kwako mwanga na aweze kuwa nguvu yako na ujasiri wako katika kutenda na kunena. Daima tupo pamoja katika sala. Tumsifu.